Yes, bwana Uchebe, umefika katika kijiwe chetu leo, tuko na washikaji hapa. Unaonaje kijiwe chetu hapa kwanza? Tuna mafundi pikipiki.
Big up sana. Nimependa.
Hawa ndio washikaji wetu wa Mbezi Juu. Bwana wazee, mmesikia matokeo yaliyotokea. Hem, tuambieni hali ya kimichezo na tunategemea kwamba sio muda si muda timu zetu zitaingia uwanjani.
Kesho, kesho, kesho Yanga hataki kudraw.
Ndio.
Akidraw biashara yake imeisha.
Kwa Ibenge pale.
Kwa Ibenge, kwa hiyo Ibenge amuachi salama.
Na Ibenge amesema atapunguza makali kidogo ili angalau kwa sababu kashapita.
Hizo ni hadisi, anamlewesha Yanga. Ibenge anamshenyeta. Habari ndio hiyo.
Bwana.
Yaani kiufupi Yanga hana shughuli. Yanga kaondoka, Yanga anaondoka.
Wana Simba wao wana Simba wasema mtani hawezi akamwombea mwenzake.
Ah, Yanga aende tu. Hana shughuli.
Ana shughuli.
Hana shughuli Yanga, hana shughuli.
Lakini ana pointi 4
Ngoja nione, nataka nione Kariakoo.
Ah, wewe utaenda wapi na pointi 4?
na amebakiza
Na vipointi vyako vinne utaenda wapi? Eh?
game mbili.
Na vipointi vyako vinne utaenda wapi?
Ngoja nione namaliza.
Vipi?
Game mbili ipi?
Haya ya Yanga tuyaache kwa sababu Yanga wanasema wamenunua calculator zote mjini kwa ajili ya kupiga hesabu
Ngoja nione ratiba
Ehe.
na kila hesabu haikai sawa sawa.
yako namaliza.
Vipi kuhusiana na timu yenu ya Simba Sports Club?
Mnyama ni Wandewa. Wale Wandewa wale.
Mnaonaje hapo akitoa draw akipigwa hizi mechi ya akipigwa na Bravo inakuwaje ba?
Ana nani? Mnyama anapigwa na nani? Hizo ni hadithi hizo.
Kwanza swala la kupigwa na Bravo halipo.
Hizo ni hadithi.
Bravo akikukuruka ameambulia draw.
Akiambulia draw mna uhakika wa kwenda.
Draw apati.
Draw ndio biashara imeisha.
Bravo.
Bwana Uchebe, njoo hapa tuungane na jamaa zetu hapa.
Huyo Bravo huyo atapatia draw kwa nani?
Wewe unasemaje bwana Uchebe wa jamaa?
Bwana, mimi nataka niwaambie tu wadau wangu wa soka kwamba kitu kimoja tu.
Kuna mnyama anaitwa Mpanzu.
Nimeangalia game ya Bravo, nimeangalia game ya Simba zote zilizoweza kucheza, sawa?
Sawa.
Nikiangalia pumzi ya wachezaji wa Bravo na pumzi ya wachezaji wa Simba ni vitu viwili tofauti. Kuna kitu kimoja naweza nikasema Simba mpaka sasa hivi pumzi yao kwenye game za kimataifa ambazo wamezicheza, wana wachezaji ambao wanaweza wakaenda dakika 65. Baada hapo pumzi haiko fiti. Lakini ukiangalia upande wa Bravo, nimeangalia wale Bravo kwenye game zao zote walizocheza, wale wachezaji wako vizuri, ila sema tu walianza vibaya, na ndio maana game ya kwanza mnacheza nao kwa Mkapa, ndio game ya kwanza mnaanza kwenye hii michuano. Wale jamaa mliwafunga kwa penalty, nao walipata penalty, lakini bahati haikuwa kwao, hakuweza kuifunga ile penalty. Mchezaji alipiga isivyostahili na golikipa akaweza kuisave. Sasa mpaka hapo unapata taswira halisi ya kwamba game ya kwa Mkapa unaweza kusema ilikuwa 50-50. Sawa? Sasa wanaenda kwenye uwanja ambao wao Bravo hawajawahi poteza game. Na mpaka sasa katika game zao walizocheza nyumbani mbili zote wameweza kuchukua point. Nina uhakika wanaenda kukutana na Simba. Umenielewa? Wakiwa wameshachanga karata zao vizuri na wameshapiga hesabu kwamba wakimfunga Simba kuanzia goli mbili wana uwezo kutengeneza nafasi nzuri ya kwenda kucheza robo finali. Kwa maana gani? Wakicheza na Simba wakafanikiwa kuscore wanakuwa na alama 9. Anaenda yeye kumaliza na Sfasheni. Sawa? Sfasheni mpaka sasa hivi ndio mtu pekee ambaye amekubali na ameshaaga mashindano. Tunaweza kusema kwa kifupi. Kwa sababu gani? Game zote yeye amepigwa. Hakuna hata game aliyoweza kutetea hata sare. Umeona? Anakuwa ametoka kupigwa na Sister Constantine kule. Anamfuata Bravo, anaenda kupoteza tena, anakuwa yeye kwenye kundi lake amekubali kutoka bila point. Sasa Constantine anakuwa yeye tayari ameshafuzwa akiwa na alama 12. Anamfuata Bravo, Bravo anampiga tena Spasheni anakuwa na 12. Umenielewa? Constantine anakuja kwa Mkapa kumaliza game na nani? Na Simba. Tufanye Simba anampiga Constantine. Kundi lao linakuwa 12 12, watu wangapi?
Watatu.
Watatu.